Shukuru Mwenyezi Mungu kwanza kupata jezi ya Yanga.
Unaionaje jezi ya Young Africans kwa msimu huu?
Brother, quality.
Kijani imekaa mahali pake.
Quality brother.
Eh.
Iko very very Iko very very brother.
Eh? Jezi ya Young Africans?
Iko very very brother. Yani sijatoa hela yangu kwa uchungu brother. Yani nimetoa nikashangilia kabisa.
Ulikuwa una shauku kiasi gani hasa kuvaa uzi wa Young Africans?
Kwanza brother, nikikuonyesha message na zaidi ya wiki nzima naziulizia.
Eh?
Na zaidi ya wiki moja na naziulizia.
Nionyeshe, nionyeshe.
Ninazo hapa.
Bwana, watu bwana wamedhamiria msimu huu wanahitaji jezi bwana.
Brother, nisikufiche. Nilikuwa nikipiga simu kila muda brother. Hizi hapa. Nikiwa naulizia jezi, naambiwa bado.
Bwana, kweli.
Bado, bado, bado hizi hapa.
Kweli mimi nashuhudia.
Bado, bado.
Jezi zilikuwa, ndugu yangu alikuwa anapiga simu anaulizia jezi. Eh bwana, kati ya jezi ya kijani, ya njano, jezi nyeusi, kwa nini umeamua kuchagua jezi?
Yes. Yes. Nimechukua kijani lakini bado zote natakiwa kuchukua.
Eh?
Zote jezi brother, nachukua zote.
Ipi unaiona
Changamoto nilizopata tu nimeshindwa kuchukua zote.
Ipi ambayo imekukosha zaidi?
Kijani.
Eh?
Kijani.
Kwa nini kijani? Au kwa sababu alivaa Peter Shalulile?
Hapana brother, iko vizuri.
Tumsapoti GSM. Jezi zimetoka quality, jezi hazina mbambamba, jezi hazina mushkeli. Waje wanunue jezi. Yanga ndio ya kwetu, waje wanunue jezi. Hazina mbambamba jezi.
Utofauti wa hizi na za kwao, tofauti kwa.
Utofauti upo, hii jezi haina maandishi mengi kama gazeti. Hii jezi ina tangazo moja tu. Si ile nyingine ina tangazo hapa, hii si ina tangazo hapa. Hili sio gazeti wala hii ni jezi. Ndio tofauti wake. Na kitambaa pia, hili sio gunia. Hiki kitambaa ukikifua ndani dakika 5 kimekauka.
Hii media kwani kuna vitambaa vingine?
Kuna vitambaa vingine, vitambaa vizito kama turubai vile.
Mjomba.
Hiyo laji hiyo.
Hii Young Africans.
Da, Yanga Africa hatuna mbambamba.
Kishindo kabisa.
Yaani hatuna mbambamba yani. Mwaka wa kwetu tunachukua tena mara 6 tena. Na tunawasubiri tena tarehe 12 kwenye ngano ya Isaya. Waje wasije wakakimbia. Waje. Waje wasije wakakimbia.
Waje?
Wasije wakakimbia, waje. Tunawasubiri.
Tarehe 12 si haba ndugu yangu.
Waje mapema.
Pia wamejipanga, wamerejea kwenye
Hawana mtu, waje, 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 waje. Waje.
Umekaa mahali pako.
Hiyo ndio Yanga Afrika baba.
Ina Manchalo.
Fanya usajili wa maana. Tumeleta water player. Tuna kikosi kipana, kikosi cha kibabe, kikosi cha kibingwa, tumeleta na jezi za kibingwa. Full stop.
Water majezi.
Water jezi. Yani ona. Zote tatu. Zote tatu.
Sasa mimi nionyeshe alafu nikimaliza nakuuliza swali langu la mtego hapa. Swali langu la mtego likosekana.
Wewe uliza. Mimi mwenyewe nina mitego.
Nimemaliza.
Nimemaliza baba.
Ushanimaliza kwa. Bwana wadau ametuonesha kati ya hizo tatu Baraka. Ipi nikikupa fursa nikakwambia unabidi uende ukweni ukamuoe Malkia unapaswa uvae?
Kama ushataja Malkia maana yake wewe ni mtu wa juu sana. Huwezi kwenda pale na jezi moja. Lazima uende na mzigo umenyoka. Mimi naenda na jezi zote tatu. Naambia Malkia jezi zote tatu. Sawa, mimi hapo unaponiona nikitoka hapa naenda kuchukua visa ya Marekani kupitia jezi za Yanga.
Na hiyo na jezi na
Kwanza brother, big up sana.
Asante.
Big up sana. Na pili, kwanza tumshukuru GSM.
Yeah.
Mwaka huu katoa jezi. Kwanza rangi asilia ya nyumbani.
Kijani imekolea, kijani imekolea.
Rangi asilia ya nyumbani. Asili ya Yanga ndo rangi hii.
Hii ndo asili yetu.
Hii ndo asili yetu.
Na njano pia.
Na njano. Kwa hiyo kwanza sisi tunashukuru katoa clear jezi. Sawa, mwana Yanga yoyote akivaa jezi anatembea kifua mbele barabarani. Hii imetoka France.
Yeah, nakubali.
Hii imetoka France. Usiseme French.
French, French. French, French.
French.
GSM.
Yeah,
GSM apepewe. Mimi jue kila siku nakwambia, unashindwa kunielewa. Kama uwezekano upo, zambi za GSM nipewe mimi.
Wana Yanga wote, wana Yanga wote.
Kama uwezo upo, zambi za GSM tupewe wote, tugawane.
Wana Yanga wote.
Kila kitu anatufanyia sisi.
Kila siku tunafurahi.
Kila kitu ubingwa tunachukua. Kila mwana Yanga anavaa jezi. Labda nikuambie huyu, fuo la kwanza akifua fuo la kwanza, yale maji akinywa umwi malaria hata typhoid. Jezi ya Yanga mpya, fuo la kwanza ukifua yale maji ukinywa haumwi malaria hata typhoid.
Kwa namna ambavyo mumeona mwitikio wa Young Africans hapa makao makuu ya klabu ya soka Young Africans, mwitikio unausemaje?
Mwitikio ni mkubwa na ni mwitikio wa kuigwa na mwitikio ambayo zipo timu nyingi zinaweza zikazindua jezi, lakini kwenye swala la kimwitikio wanaweza wasifike level kama hii.
Kwa hiyo ni lazima kuwapongeza mashabiki wa Yanga, ni lazima kuwashukuru wanachama wa Yanga kuona ni namna gani wanaisapoti klabu yao, kuona ni namna gani wanaibrandi klabu yao. Leo ni siku ya kazi, lakini kama unavyoona muda kama huu watu wameacha shughuli zao, watu wameacha vibarua zao, wameona huu ndio wakati wa kwenda kutuaminisha kwamba wao ni Yanga. Kwa hiyo hili jambo ni kubwa kwangu mimi, ni jambo la kifahari, na ndio maana na mimi leo nikaacha vitu vyote nikaona nije hapa na niendelee kusema Derrick, huu umma ambao unaonekana, mulika vizuri huu umma ambao unaonekana vizuri,
Hawa wote ni mashabiki wa Young Africans.
Hey,
Hawa wote ni wanachama wa Young Africans.
Wapo pia baadhi ya mashabiki wa timu nyingine wako.